Majeruhi wa vitendo hivyo wameeleza namna mhalifu huyo alivyoingia kwa lengo la kutekeleza ukatili wa kingono, huku akiomba hatua za haraka kuchukuliwa kwani wanawake wamekuwa wakiishi bila amani katika maeneo hayo.
Wawili. Taa ilivyozima sasa mi nikajua mwizi, nikaanza kuita kelele, mwizi mwizi. Nimeita kama mara mbili, akanifuata, akaniambia kimya na kuua. Ameshika kisu na tochi, yani ina maana ananimulika mimi usoni ili nisimuone yeye. Yupo uchi. Sasa pale kitandani mimi kwa sija kwenye godoro liko chini, sijaamka, yani nilikuwa napiga kelele niko pale pale. Alivyonifuata pale nikanyamaza. Akajua sasa sijui nimenyamaza ili aje anibake pale. Nikamsubiria amepanda kwenye godoro, nikawa nimempushi na miguu, yani nimemsukuma kwa miguu. Nilipomsukuma kisu kikadondoka kwa watoto, mimi nikawa nimesimama.
Fikinya macho, labda na usingizi. Nikafikinya macho, mbona kabisa huyu ni kama mtu mwenye, nikasema ah, kumbe niteleza. Niliposema hivyo sasa yeye akaja nisikia, ndio nikapiga sasa kelele ya kwanza, mama, nimeingia teleza kufa. Yule akawa ananifuata kitandani ameshika kisu, nitakuua, kaa kimya. Sasa tochi yake ikawa ina mwanga, mimi neti ninaolala ni yani ukiweza kuingilia huku na ukaingilia upande wa pili, mimi nikatoka upande wa pili. Sasa baada akashuka na kitandani akanifuata upande wangu ule wa pili, kwa tukakutana hivi, yani sura kwa sura, nikamshika.
Mwenyekiti wa mtaa wa Muhongwe Modest John anasema kutokana na matukio hayo wameanza kujipanga kuweka ulinzi ili kudhibiti vitendo hivyo.
Kwa kweli changamoto ya haya masuala ya teleza imekuwa ni changamoto. Siku za nyuma kweli kama miezi mitatu minne mitano hivi yalipoa, lakini naona sasa hivi yamerudia kwa kasi na matukio yenyewe yanafanyika usiku. Za kumuelewa, kumpata, kumfahamu mtu inakuwa ni ngumu. Cha msingi hapa tumepanga sisi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wangu, tumepanga kwamba tuweke ulinzi shirikishi.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno akawa na haya ya kusema kwa njia ya simu kufuatia malalamiko ya wananchi.
Hamna taarifa. Kwa migogoro ya kawaida tu, sio masuala ya mwingine, sio mnawasema.